Anastahili, ndio maana tukasema tuachane na wale wachezaji ambao dakika 57 wamelala. Hivi nani yule alilala?
Kimzi.
Mstaafu. Mstaafu.
Usimchomeshe mahindi wewe.
Sio sikuchomeje, mstaafu. Yule ni mstaafu, amelala mchana kweupe. Alafu sikiza kawaida ya wastaafu. Ikifika saa 10, ikianza kuingia saa 12 saa 1, wanasikia baridi na kausingizi kwa mbali kanakuja. Kwa hiyo mimi simlaumu. Unaelewa, yuko sawa. Sikuchonganishi kwani hajalala. Hajalala, hajalala. Kalala. Kalala, mstaafu kalala. Hajui hata matokeo. Kalala.
Kileleni kuna baridi.
Sisi hatuzungumzii sana kileleni huko. Vitu vya kawaida sana.
Kilele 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 kilele.
Tunachojua le kileleni, kilele, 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 kilele.
Na hii ni kilele sio na makando kando, imenyoka.
Hapa hatujaloga hapa.
Hii ni kilele ambayo
Hamna sindano hapa.
hatujaingilia mlango ya pili, si hatujaingilia mlango ya pembeni, tumeingilia
Wala hatujasahau basi. Tumeshinda na mabasi yetu yote yameondoka.
yote yameondoka. Sisi tumeingilia geti kuu sisi
Mpaka saa 7.
Timu ilisahau basi.
Wewe hujaona? Saa 7 basi bado lipo Azam Complex.
Mimi sijaona.
Sasa sijui nani alirudi nalo na walifikaje kambini wale, au walipaa? Maana wale ni wazee wa ndumba wale.
Boda boda.
Boda boda. Wana mchezaji wao huyo hajulikani paja liko wapi wala mguu kama mstimu.
Alafu
Amekaa kambuni.
ifike hatua tuwe na heshima. Hivi kweli Boka mshinanishe na Zimbwe?
Acha usimwite Boka, yule ni Kishandu. Kishandu au mwite Mbuni.
Kweli haya, kweli Kishano umshinanishe na mchezaji Shabalala tangu ameingia Simba 2014 mpaka leo anashindanishwaga tu na wachezaji za Yanga.
Na mchezaji.
Haoni aibu?
Kwanza Boka sio mchezaji.
Oscar Junior,
Ni Kishandu.
Joshua, Oscar Joshua alishindanisha naye. Akaya nani Luenda akashindanishwa naye, wote wamelala chali.
Ndio. Wamefeli.
Akaja Gadiel Michael akashindanishwa naye, wote chali.
Feli.
Wakamleta Lomalisa akashinanisha naye, wote chali.
Ndio.
Wamemleta Kishandu wanamshia sasa hivi wameshafunga mjadala, hawaongelei tena. Hawaongelei tena.
Yule jamaa bwana anachekesha yule.
Wakamleta Kibwana Shomari, wakamleta Faridi Musa, zaidi ya wachezaji 20 wanamshinanisha naye.
Yule Kishandu ni mimi watatu. Yule Kishandu ni mimi watatu. Mtu hajui wewe paja yule jamaa unajua liko wapi?
Hapana.
Ana paja ni ameumbwa kama mstimu amenyooka.
Sasa yule ndugu yangu damu na yenyewe iko nzito, ila ana kiwango ya kumlinganisha na mchezaji gani? Na mchezaji wetu Shabalala.
Yule ni mwanariadha bwana.
Shabalala hata East Africa hamuna kama namba 3 kama yeye hamuna.
Performance ya Valentino Nomo umeiona leo?
Sasa utalinganisha na nani? Valentino Noma Simba mchua mpeleke
Jina lenyewe ni noma. Sasa unategemea nini?
Kwa hiyo noma ni noma.
Sasa baya ubwela.
Valentino. Salanga Valentino Noma, yani ile ni noma kweli kweli.
Au sio Valentino, anaitwa Valente Noma.
Valentine Day.
Valente.
Yani
Unatulia kidogo. Valente unatulia.
unajua Kiswahili yake Valentine Noma, yani kwamba siku ya wapendanao ni noma sana.
Na leo kamwaga sana upendo.
Upendo wa kutosha.
Valente unatulia.
Ushai kumwona Patrice Evra?
Afu noma.
Patrice Evra kwenye prime yake Manchester United. Sio yule pale.
Sema ile timu ile cheza kijiti juzi.
Sio yule pale.
Kuna jamaa mmoja naye akawa kocha eti.
Akala na kadi. Sasa bole aliyekuwa coach, kuna mwingine alilala. Ifu sala uwanjani. Uwanjani makelele za washabiki.
Unalala kazini. Unalala kazini.
Makelele za washabiki.
Na hajasikia.
Makelele za kocha. Kocha muda wote anagomba. Anapiga machupa.
Sasa mtu
Makelele za Aziz Ki pale benchi za muda wote na filimbi ya refa hajasikia amelala.
na hajasikia. Na sio shida zake.
Unaweza lala kazini. Unaweza lala kazini.
Sema mstaafu ule msamehe.
Tuliwaambia jamani, umri imeenda.
Ndio.
Oh, umri imeenda. Oh.
Age go.
Hata kama atawasaidia ni katika machi nyepesi, katika machi ambayo go.
Age go. Age go. Age go. Mechi ilikuwa na makocha wengi sana.
Kwa sababu kila asubuhi kabla ya mazoezi lazima atolewe nje na Dennis Nkane kota juu.
Aote jua. Na Dennis ndo babu yake yule.
Ndio anamtoa.
Si unaona pale kaka naye alikaa naye karibu.
Dennis alisimamishwa na nili kambini pale, ana heshima.
Sasa Dennis. Sasa Dennis angetumia ubinadamu ange
Alitumwa maji akasema nenda mwenyewe. Akashushiwa laana. We mtoto kwanza unisalimii tangu nimekuja hapa.
Sikiliza. Dennis mi kilichoniuma.
Kwa kuwa tunagombea namba unaona tunalingana. Wewe ni sana.
Kilichoniuma.
Wewe ni sana mwanangu wa pili.
Kilichoniuma Dennis alichokifanya, hakumbebea ugolo wake. Yaani hakumbebea ugolo wake mstaafu. Yaani itakuwa bado ambebea ugolo, shughuli ingekuwa nyepesi. Mstaafu asingelala. Hii aibu ya kulala hii isingemkuta.
Usingizi.
Unanielewa?
Hii hapa.
Isingemkuta.
La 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 la
la la la la la la la la la mstaafu kala la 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 la.
Kazi alifanya
wao wanambebea ugolo wake. Wao wanambebea ugolo wake mstaafu. Hizi aibu hatuzitaki.
Usingizi baba lala.
Kwani mashabiki wa Simba bado mnachuki na Chama? Bado mnachuki na Chama?
Sisi tumchukie.
Sisi tumemchukia nini? Tumezungumzia kilichotokea.
Kwani hapa amelala jalala. Amelala jalala.
Pumzika baba yetu.
Amelala jalala.
Amefanya kazi kubwa kwa Simba.
Boli gani Master Rangala?
Uone, angalia.
Boli gani Master Rangala?
Mstaafu kalala huyo.
Sio amelala.
Hapo ukuta anaota. Anawaza tasafu hapa.
Si usingizi.
Na mafao.
Si usingizi.
Nkane ndo kasababisha yote, angembebea ugolo wake asingelala huyo. Angembebea ugolo wake asingelala.
Wote wawili sehemu moja.
Oh, unaona kaka jukuu haka. Unaona kaka jukuu, umeona? Huyu ndo amepewa mchunge. Ugolo ambebee na kubeli. Babu na huyu ndo anamtoaga asubuhi kwa ote jua. Mstaafu anaota jua. Jua la saa 12 na vitamini B na C ndo anaota. Umeona amewekwa hapa amlinde hapa. Oh, Nkane. Lazima ende naye bumper to bumper. Uone walikuwa anaoga kwenye swimming pool pamoja. Mzee yule sometimes anaogelea na ameza vikombe. Kwa amewekwa ili amchunge. Yaani ni nani yake? Umeona? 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 Kwa hiyo hapa Nkane ndo alikosea. Atakuwa bebe ugolo. Kwisha. Shida yake ni ugolo mtu mstaafu yake ni ugolo.
Basi inatosha.
Tumsamehe.
Tumsamehe.
Tumemsamehe. Na maswali mengine?
Ila asio analala kama mchezaji.
Na
Nimeongea kwa sauti ya chini kwa sababu namheshimu sana.
Pengine kuna Yanga kuna baadhi ya mashabiki wanasema pengine na wao inabidi watumie ubaya ubwela sasa.
Kwa nini? Walitumia na wakafungwa.
Watafute jina.
Wamefungwa wakiwa wameloga. Usiseme Yanga, sema wachawi. Wamefunga wakiwa wamelogwa. Yaani sasa wameleta usanii kwenye jumba la sanaa. Wamewakuta wasanii wenyewe ni Azam. Na wanasemaga oh, hatufungwagi labda tufungwe na mahakama. Ukuta Azam ndo mahakama na hatujui. Ukuta Azam ndo mahakama na hatujui. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo
mahakama ya wilaya ya Kinondoni.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo kilichotokea ndio kipimo chao wale jamaa. Umenielewa vizuri? Hawana wametumia na wamefungwa. Si umeona uwanja? Uwanja ni wa kwetu sisi. Ni vile tu manispaa ameshindwa kuweka sawa. Maneno atakuwa mengi. Huu ni uwanja wa Simba Sports. Wale walozi na wachawi uwanja wako kule. Walogana, wapigane, wauane.
Nauli iko.
Kaka, bwana. Mwekundu kaka.
Maneno yataruka. Mambo ya Simba.
Ni yako, endelea.
10,000.
Weka mfukoni.
Leo nimeokota 15,000 kaka.
Tushapata Safari yetu.
Mpaka tumepata. Baby Mary yuko wapi?
Yule pale.
Bomba za sindano.
Tumeziona na wameshindwa tu kuweka wazi. Ni za kwao wale jamaa. Yaani wale jamaa wana mbinu nyingi sana.